Na bado tunatakiwa tuisindikize Ramadhani kwa kufunga siku 6 katika Shawwal. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahih anasema, man sama ramadhana wa atammahu bi sittin min Shawwal fakaannama sama sanata kulla. Mtu yoyote mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan akakamilishia siku 6 za Shawwal ni kama mtu aliofunga mwaka mzima. Fakaannama sama sanata kullaha, inakuwa kama mtu aliofunga mwaka mzima. Si jambo dogo hilo, watukufu wa Islam. Kheri nyingi zinapatikana, lakini ndugu zangu Waislamu, nachokuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tunatakiwa amali tuzichunge, na hii ndiyo maudhui yetu kwa wakati huu mfupi. Amal tuzichunge, yani matendo yetu mema tuyachunge, tuyaangalie yasije yakaharibika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Bwana Mtume Muhammad. Wala tubtilu a'malakum, wala msiziharibu amali zenu, yani msiviharibu vitendo vyenu vyema kwa kuvichanganyia na maasi. Leo namkuta mtu anafanya ibada mbalimbali, anasali swala tano, anafunga Ramadhani, anahiji, anatoa sadaka, anatoa zaka, kila wakati wa kulala na shahadia, lakini hakuna mtu mbaya mwenye fitna kama huyo. Fitna na majungu. Alfitnatu naima man aiqadhaha qatalahu Allah. Fitna ni kama kitu kilicholala, mwenye kukiamsha Mwenyezi Mungu humlani mtu huyo. Unafanya ibada gani sasa? Ibada zako zote zinaharibika, kama vile alivyowaambia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadruna man almuflis, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika? Masahaba wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi ni yule mtu ambaye hana pesa, hana starehe yoyote. Zamani alikuwa anamiliki, sasa kaishiwa, huyo ndiye tunayemjua. Akasema la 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 la, almuflisu innal muflisa min ummati, hakika ya muflis katika ummati wangu, man yati yauma alqiyamati, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, bisalatin wa siyamin wa zaka, kisha swali sana, kafunga sana, katoa sana zaka. Wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa safaka dama hadha, anakuja hali ya kuwa kesha mtukana huyu, kesha mwaga damu ya huyu, kesha msengenya huyu, kesha mpiga huyu. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, basi huyu alomtukana zinachukuliwa thawabu zake anagaiwa yule. Wa hadha min hasanatihi, na huyu alomwaga damu zinachukuliwa thawabu zake anapewa yule. Fa idha faniyat hasanatuhu, zikishamalizika thawabu zake kugaiwa wale alowatendea makosa, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi, yanachukuliwa makosa ya wale anatupiwa yeye. Thumma turiha fi nar, kisha anatupwa motoni mara moja. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na moto sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Moto wa Jahannam ni balaa, Sheikh. Eti mtu anadiriki kusema, yani kwa ile ladha ya dunia na utamu wa mali, Unamwelekeza bwana, hiyo sio biashara hiyo, usifanye hivyo bwana. Yule shetani wake hapendi pesa, shetani wake hapendi pesa. Pesa haina uharamu, pesa haina uharamu. Ah! Man lam yubali min ayi babin yaakulu lam yubali Allahu min ayi abwabi jahannama adkhalahu yawm alqiyama. Hadithu al-Qudsi, Allah anaeleza katika hadithu al-Qudsi, mtu asiyejali anapata vipi riziki, kwa halali au kwa haramu, basi na Mwenyezi Mungu hatojali mlango upi katika milango ya motoni atakaomuingiza siku ya Kiyama. Atakushindilia hata mlango wa wanafiki. Hilo ndo balaa, mlango wa wanafiki. Kama ulivyoona kwenye Qur'an, almunafiquna fi darkil asfali minan nar, wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini mno ya moto wa Jahannam. Yani wanafiki ni kuni za moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na hakuna kitu kibaya kama unafiki, Sheikh. Unafiki na huyu jamaa hatari sana, jamaa mbaya huyu. Ndio Mtume akafundisha dua, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji min alfawahisha. Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, Mwenyezi Mungu utakase moyo wangu na unafiki. Wa hassin farji min alfawahisha, na ulinde tupu yangu na uzinifu. Wewe Muislamu mzima unaswali swala tano tena unafuga wanawake wa zinaa, hutaki kuoa tena. Ukiwaona vijana sasa hivi wanaoa, waombee dua, wacha Mungu hao. Sasa hivi hatari, wenyewe wanasema kabisa maziwa anapata, nyama anapata, kufuga ng'ombe ya nini gharama? Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maziwa anapata, nyama anapata, kufuga ng'ombe ya nini gharama? Huoni kama ni balaa hilo Sheikh? Ndio maana Mungu anaondosha baraka, kwa sababu watu hawataki kufata mstari uliowekwa, watu hawataki kufata njia iliyonyoka. Watukufu wa Islam, amali njema, walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, yale matendo mema yanayobakia mbele ya Mola wako ni bora zaidi kwa kuyatumainia, halafu ni bora zaidi, ni malipo bora zaidi, ni tumaini bora na ni malipo bora zaidi. Bora mtu utangulize mema akhera, na ndo utahesabika katika wenye akili, Sheikh, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alaman. Alkayis, mtu mwenye akili timamu, man dana nafsahu, mwenye kuipima nafsi yake siku hadi siku,